Mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Misugusugu, halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani, Rachel Michael amebakwa na kunyongwa kisha mwili wake kutelekezwa chumbani huku mtuhumiwa akitokomea kusikojulikana. Akizungumza na Mwananchi Digital, mama mzazi wa mwanafunzi huyo Betty Petro amesema kuwa tukio hilo limetokea Jumatatu Mei mwaka huu katika mtaa wa Vitendo.
Hiyo siku ilipofika saa 12 jioni, nafunga sasa ili niende wapi? Nyumbani. Huyu ndugu yangu akanipigia simu, huku mama yupo tu huyu mmoja, huyu Rachel naye huko? Nikamwambia hapana. Anasema huku hajafika. Hajafika. Basi mimi nafunga sasa hivi niko njiani nakuja mida ya jioni. Kufika nyumbani kweli naambiwa mtoto hajaonekana. Tukamuita sasa huyu mjukuu wake na mzee Mganda ambaye walikuwa naye shule, waliondoka naye shuleni. Tukamuuliza, huyu mtoto Rachel mlikuwa naye shuleni? Akasema sisi tuliondoka hapa na Rachel kweli, lakini tulipofika maeneo ya pale kwa mjomba, yani ile eneo anafahamika mjomba au Ngosha, Rachel mjomba akasema njooni mchukue miwa. No. Basi Rachel tukawa tumeshuka, lakini mimi nikawa nimesimama huku barabarani. Rachel akawa ameingia wapi? Ameenda pale kwa mjomba.
Mmoja wa majirani wa familia hiyo, Fabian Mzava, amesema kuwa baada ya kupata taarifa hiyo walifika eneo la tukio ambapo waliukuta mwili wa mwanafunzi huyu ndani kwa mtuhumiwa, hivyo wakapiga simu polisi ambapo walifika na kuuchukua mwili kwa ajili ya taratibu nyingine.
Kwa hiyo ndipo nikatoka na mke wangu tukaelekea kwenye tukio hapo kwenye nyumba ya Ngosha. Nikapiga simu kwamba tukutane hapo kwa Ngosha. Tulipofika pale kwa Ngosha nao wakati wameshafika pale kwa Ngosha. Lakini katika upekuzi wa haraka haraka tu ule wa kawaida kumulika tochi ule ule usiku, tukaona nyayo za mtoto ambao zinaingia kwenye nyumba ya Ngosha mida hiyo. Na tukafanya upekuzi wa haraka haraka pale na kumtafuta mwenye nyumba ambaye ni Ngosha, akawa hayupo. Tukatuma watu kwenda kumtafuta kwenye vijiwe vyake vya anapopenda kukaa, lakini hawakumpata kwa muda ule. Akaja jirani mwingine ambaye anaitwa Sejua, tukampigia simu kwa simu kupitia kwa Sejua, akawa hapatikani pia. Kwa hiyo tukakaa pale almost kama dakika 45 kwenda 50 kwa lisali zima hivi. Tukaamua kuwaita wajumbe walikuwepo, tukaamua kuambia wajumbe kwamba wafungue ule mlango wa Ngosha maana ulikuwa hujabanwa. Na tulipoingia ndani kufungua mlango tukakuta mwili wa mtoto.
Jirani wa familia hiyo Beatrice Muganda amesema kuwa siku ya tukio marehemu huyo aliongozana na mjukuu wake ambapo wote ni wanafunzi wa shule hiyo, lakini baadaye alirudi kwa ajili ya kuchukua madaftari na baada ya hapo hakurejea tena hadi walipopata taarifa hiyo.
Siku ambayo tukio lilitokea, huyo marehemu alirudi, mimi nikiwa dukani na mume wangu. Akasema kabla ya hapo mamake huyu alipiga simu, huyo mamake marehemu, peni mtoto wangu funguo amesahau madaftari. Kweli tulimpa funguo na mimi nilishiriki kumkabidhi funguo, akaenda akafungua. Alivyorudi, wakati anarudi akazikabidhi funguo pale. Tena mimi nilishiriki kumwambia kimbia haraka ili uwahi uongezane na mwenzako. Kweli akarudi akaondoka pamoja na mjukuu wangu. Sasa walipofika njiani ndio mwanangu mimi akawakuta njiani akawabeba, akawaachia njiani, wakati huyu alikuwa anaenda kwa mama yake huyu. Sasa jioni anarudi shule, mjukuu wangu ananiambiaje, bibi, Rachel hatujamuona shule. Nikamwambia hajamuona kwa nini sasa? Mimi nikasema labda ameita kwa mama yake ofisini. Kwa hiyo hilo alikutusumbua kwa sababu mama yake ndio mwanzoni kule watoto wakitoka wanapitia kule. Kwa hiyo tulikuwa na shida mpaka hapo jioni mama yake huyu alivyokuja. Ana kawaida akija kutoka kazini tunapita pale tunaongea kidogo. Lakini alipokuja jambo la kwanza, Rachel yuko hapo, tukamwambia hakuna. Mwanangu hajaonekana. Ndio tukaanza mchakato wa kumtafuta mpaka hapo tukio lilipotokea.
Afisa habari na mawasiliano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, Simon Limo, amesema kuwa wamepokea mwili wa mwanafunzi huo na kufanya uchunguzi kisha kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya shughuli za mazishi.
Leo nathibitisha kwamba ni kweli tulipokea mwili wa binti wa miaka 7 ambaye aliletwa hapa hospitali akiwa na sare za shule, ambaye alikuwa ni mwili ambao ukahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa ajili ya taratibu mbalimbali za kiuchunguzi. Taratibu hizo zikafanyika na mara baada ya taratibu za uchunguzi kukamilika, mwili huo ulichukuliwa na ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa wanaendelea kumsaka mtuhumiwa ili hatua zichukuliwe dhidi yake.
Jeshi la Polisi mkoani Pwani linaendelea kumsaka mtuhumiwa Aliyehusika na mauaji ya mtoto wa shule Rachel Michael Thomas. Huyu alikuwa na miaka 7, Mkristo Msukuma, mwanafunzi wa shule ya msingi Misugusugu akisoma darasa la pili, ambaye alipatwa na umauti baada ya kubakwa na kuuawa na huyu mtuhumiwa akiwa nyumbani kwa mtuhumiwa.